ITV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha. Sehemu hii inakuwa inalenga kabisa kunakuwa na mada husika katika siku kama ya leo ya Jumamosi. Mimi naitwa Richard Steven. Katika studio zetu leo za ITV tupo na Hussein Hassan, huyu ni katibu kutoka Dar es Salaam Interunit Charity Movement, ama kwa lugha nyepesi naweza kusema muungano wa hisani wa wanafunzi wa vyuo vikuu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kubwa zaidi tunaloangazia hapa ni uchangiaji wa damu kwa watoto wenye saratani. Uchangiaji wa damu kwa watoto wenye saratani. Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia hapo baadaye tutakupa fursa wewe kupiga simu kuweza kushiriki nasi katika kipindi hiki kwa siku ya leo, mtazamaji wa ITV. Hussein, habari za asubuhi.
Salama sana ndugu mtangazaji.
Na bila shaka karibu katika studio zetu za ITV.
Shukrani sana, nimefurahi sana kuwa hapa.
Naam, mtu anapoizungumzia hii Interunit Charity Movement ilianzishwa lini, kwa malengo gani hasa, ukizingatia nyinyi bado ni wanafunzi?
Ni kweli tunapozungumzia Dar es Salaam Interuni Charity Movement ni muungano wa wanafunzi ambao kwa sasa unaundwa na wanafunzi kutoka zaidi ya vyuo 15. Muungano huu umeundwa kwa ajili ya kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali, kwa sababu sisi kama vijana tuna deni kwa taifa letu, kwa tuitumikie jamii yetu. Na huu muungano umeasisiwa mwezi wa 3 mwaka huu 2020. Yes.
Naam, chanzo cha kuwepo kwa muungano huu, yani mpaka mnakaa ukasema sasa tutengeneze huu muungano, mlibaini nini hapo huko nyuma?
Kwa kweli tuliona kuna aina nyingi ambazo wanafunzi wa vyuo vikuu wanakutana, lakini katika masuala mengine wanakutana kama masuala ya michezo, burudani, lakini hatukuona hasa muungano ambao wanafunzi wa vyuo kwa pamoja wanaweza kukutana na kufanya jambo lao la kusaidia jamii. Yes.
Na tofauti na kuisaidia jamii, kuna shuhudia kuna wanafunzi wengine waga wanakuwa na matatizo, labda karo zao za ada zinakuwa labda zimeisha, labda pia labda kutokana na familia kuwa duni wanashindwa kuwasaidia. Hili nalo pia lipo katika muungano huu au ni kwa sababu ya kuwasaidia tu jamii?
Hilo huwa tunaliangalia kwa sababu wazungu wanasema charity begins at home, yani hisani inaanzia nyumbani.
Naam. Naanza nyumbani.
Kwa hiyo kikubwa kwanza tunaanza kutatua matatizo yanayotuzunguka, halafu pia tunaangalia jamii yetu. Ndio.
Na katika huu muunganiko wa hisani ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam, umesema wewe ni katibu.
Ndio.
Labda na pia safu nzima ya uongozi ikoje na mnaichagua vipi?
Uongozi unachaguliwa na mkutano mkuu wa wanachama wote. Kama nilivyosema kuna wanachama kutoka vyuo zaidi ya 15. Kwa tuna mwenyekiti wetu ambaye anasoma chuo cha diplomasia pale.
Naam.
Mwenyekiti wetu ni wa kiume, kwa hiyo tunaangalia masuala ya jinsia.
Ndio.
Kwa hiyo tuna makamu mwenyekiti ambaye ni msichana, yeye anasoma chuo cha ualimu DUCE.
Labda na muungano huu unahusisha vyuo vya serikali pekee au vyuo vyote vya binafsi na vyuo vya umma?
Muungano huu unahusisha vyuo vyote ambavyo vipo Dar es Salaam, nafsi vya serikali.
Naam.
Yes.
Na labda kwa nini mmeamua kuja na uchangiaji wa damu kwa watoto wenye saratani katika hospitali ya taifa Muhimbili?
Kwa sababu kwanza ukiangalia katika watu wanaohitaji damu, 25% wanaohitaji damu ni watoto chini ya miaka 15. Kwa hiyo ukiangalia ni kundi kubwa sana katika jamii ambalo linahitaji damu. Lakini pia katika kipindi hiki tunaona miezi mitatu iliyopita kulikuwa na hili janga la corona. Kwa hiyo kasi ya uchangiaji damu na hizi kampeni za damu zilikuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hii kuna uhaba mkubwa sana pale hospitali. Wakati kampeni za uchangiaji wa damu zimepungua, wagonjwa bado walikuwa wanaendelea, hawakupungua. Kwa hiyo tukaona ipo haja ya kwenda kuangalia jinsi gani tunaweza kuwasaidia ndugu zetu pale. Kwa sababu pale Muhimbili wapo watoto wengi, takriban watoto kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wako pale Muhimbili. Ndio.
Namna hii ni kampeni ya ngapi na mmepanga labda kuiendesha kwa namna gani?
Hii kwa pale Muhimbili ni kampeni ya kwanza na tumepanga tuifanye kila baada ya miezi 4. Kwa maana mwezi huu wa 8 leo siku ya wakulima, tumewakumbuka watoto wa wakulima. Lakini pia mwezi wa 12 siku ya uhuru tunategemea pia kuifanya hii kampeni, na mwezi wa pili.
Na Na mmepanga labda kukusanya lita ngapi au kwenda kutoa lita ngapi za kwa makadirio yenu kwa wanachama wenu ambao mko nao?
Kwa makadirio ambayo mpaka sasa hivi wanachama ambao wamethibitisha kushiriki ni zaidi ya 250 siku ya leo, ambako hii ni karibu lita 125, kwa sababu chupa moja ile ya damu ina ujazo wa mililita 450 na chupa moja ya damu ina uwezo kusaidia watu watatu. Kwa kama tunachangia watu 250 basi tunakuwa tumeokoa maisha ya watu 750.
Umesema muunganiko wenu unatoka katika vyuo mbalimbali na hii ni mara ya kwanza mnafanya zoezi la uchangiaji wa damu tangu chama chenu kimeundwa, si ndio?
Ndio.
Labda kwa nini mmeenda kufanya zoezi hilo Muhimbili na wala si katika vyuo mbalimbali? Labda mngeandaa namna nyingine tofauti katika vyuo vyenu ili kuweza hata kwa sababu mtu mwingine labda anaweza akajisikia uvivu labda kwenda Muhimbili. Je, mmeshawahi kuwaza pia kuja na kampeni mkaongea na hospitali ya taifa Muhimbili kwamba mfanye mazoezi ya uchangiaji damu pale katika vyuo mbalimbali ambavyo mna wanachama?
Sababu kwanza tayari mfuko wa damu wa taifa huo unafanya kampeni za kutembelea mavyuoni, wao kuwafata, lakini wao wanaenda katika chuo kimoja kimoja. Lakini tukaona kwa nini sisi tusiwarahisishie kazi wale ndugu zetu watu wa damu salama.
Naam. Madam Salam.
Sisi tukaungana kwa pamoja tukaenda Muhimbili, kwa sababu ile ndio hospitali ya taifa. Kwa hiyo tunapoenda pale kwanza tunaonyesha uzalendo kwa taifa letu. Ndio.
Naam, katika wewe kama kijana unahisi mchango hasa wa kijana katika jamii katika kuleta matokeo chanya ni upi katika ushawishi? Kwa sababu tunaona ndio kundi kubwa ambalo lipo katika ndani ya jamii na ndio kundi ambalo linategemewa katika ustawi wa taifa na jamii kwa ujumla.
Kijana ana nafasi kubwa sana ya kuleta maendeleo chanya katika jamii. Kama ulivyosema, kijana wanachukua kundi kubwa sana la jamii, na tunashukuru sasa hivi tunaona hata kipindi cha serikali hii vijana tumekuwa tukipewa sana nafasi. Kuna viongozi vijana wengi. Kwa hiyo kijana kwanza ana nafasi ya kutoa mawazo chanya katika jamii yake ambayo yatasaidia kuendeleza jamii yetu. Lakini pia mbali na kutoa mawazo, kijana anahusika moja kwa moja katika utekelezaji wa mawazo haya, kwa sababu kutoa wazo ni jambo moja na utekelezaji ni jambo lingine.
Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, kama unatufuatilia, tuko hewani katika kipindi cha Kumekucha. Kipindi hiki ni sehemu ya pili sasa, mara baada ya sehemu ya magazeti kufikia ukingoni. Kubwa zaidi tunalojadili hapa ni uchangiaji wa damu kwa watoto wenye saratani katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kama unavyofahamu kwamba uhitaji wa damu umekuwa mwingi hasa kwa watoto hawa wenye saratani, wanahitaji kiasi kikubwa sana cha damu. Lakini hapa tuko na Bwana Hussein Hassan, huyu ni katibu wa muungano wa hisani ya wanafunzi wa vyuo vikuu vilivyopo katika mkoa wa Dar es Salaam. Wakati sisi tukiendelea hapa studio, pia anaweza kushiriki hapo baadaye kwa njia ya simu kupitia simu nambari 0759427888, 0759427888. Naam. Tukiangalia muunganiko huu wa Inter Unity Charity, umesema umelenga hasa katika swala zima la kusaidia masuala ya kijamii mbalimbali.
Ndio.
Na ukizingatia nyinyi bado ni wanafunzi, ni kwa namna gani basi mnahakikisha kwamba mnazidi kusaidia wanafunzi, mnazidi kusaidia jamii, lakini pia mnaendelea na shughuli zenu za kimasomo pamoja na shughuli nyingine?
Kwanza jambo la muhimu na la msingi ambalo tumeangalia ni kwamba ratiba zetu za muungano wetu zisiingiliane na ratiba za masomo yetu. Na kwa hilo hata matukio yetu tunafanya katika sikukuu za umma. Ndio maana umeona leo siku ya wakulima 8/8 tumefanya tukio. Siku ya tarehe 14 mwezi wa 10, siku ya Mwalimu Nyerere, tunafanya tukio lingine. Siku ya uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 tunafanya. Kwa hiyo unaangalia kwamba hili tukio ambalo tunalinda kulifanya lisiathiri taaluma zetu.
Naam.
Naam, ndio.
Lakini pia kuna hili swala, nyinyi kama wanachama huko nyuma mna watu mnao, una marafiki zako, una familia, labda unapoenda kutoa kuchangia damu, labda wao umewashirikisha, lakini pia ili na wao waweze kushiriki, kwa sababu unapojua unapokuwa mwanachama kitu fulani, nyuma kuna watu nao pia unatakiwa uwe na ushawishi. Ile wanachama wenu mmewaambia pia kuzingatia ili kuongeza Wigo wa watu wa utoaji damu, kwa sababu mwisho wa siku ile damu tunakwenda kutumia ni sisi, si watu wengine wote. Ni ndugu yako ama ndugu yangu, mtoto wako ama mtoto wangu, ndugu, yani wote wa Tanzania, hata wasio na wa Tanzania, kwa sababu lengo ni kuokoa maisha. Umewashawishi wanachama wa Inter Unit Charity pia kuja na ndugu zao katika zoezi zima la uchangiaji wa damu?
Yes, ni kweli kabisa. Na katika hilo kwanza kabisa tuliandaa matangazo, posters mbalimbali ambazo wanachama walikuwa wanasambaza katika mitandao ya kijamii kwa wazazi, walezi. Kuna baadhi mtu anakuambia nakuja na mama yangu na baba yangu, wote wanakuja kuchangia. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ujumbe unafika kwa jamii. Na tangu jana nilikuwa napokea simu mbalimbali kutoka kwa watu ambao si wanafunzi wengine, lakini walikuwa wanapenda kushiriki. Kwa wanashiriki. Kuna wengine anapiga simu anakwambia mimi kiafya siruhusiwi kushiriki, lakini je, kipi naweza kufanya kwa watoto hawa? Pale Muhimbili wale watoto wana mahitaji mbalimbali mbali na damu, kwa sababu pale ni watoto wadogo chini ya miaka 5, kwa hiyo wana mahitaji kama pampers, sabuni, dawa za meno. Kwa hiyo kwa yule ambaye labda afya yake haimruhusu kuchangia damu, basi yeye anaweza akachangia vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamii ni kwa ujumla, na ni shukuru watu kwamba tumepata mapokezi chanya mpaka sasa hivi.
Unaposema umepata mapokezi chanya ni kwa namna gani? Hebu waelezee watazamaji waweze kufahamu.
Yani ni kwamba ujumbe umefika kwa jamii na mwitikio umekuwa ni wa kiasi kikubwa. Yani sehemu kubwa ya jamii imejitolea kutunga mkono katika kampeni yetu kwa hali na mali.
Naam, utaratibu ukoje kwa wanachama wenu wanaotoka katika shule mbalimbali kuelekea Muhimbili katika uchangiaji wa damu?
Wanachama wetu, kwa sababu huwa tunafanyaga vikao kila muda na huwa tuna michango yetu. Kwa hiyo wanachama wote wa Inter-Unit Charity Movement wanatoka katika vyuoni kwao kupitia mabasi maalum ambayo tumeandaa, ambayo yatawapeleka mpaka Muhimbili kuanzia saa 2 kamili asubuhi leo hii. Basi zoezi la uchangiaji damu litaanza pale Muhimbili na mabasi yataanza kuwasili. Na wale wengine ambao wapo majumbani pia tunawakaribisha kwa wingi. Na naomba nitumie fursa hii kuwasihi watu wengi zaidi wajitokeze siku ya Muhimbili leo hii, twende tukawasaidie watoto ambao wako pale. Lakini pia kuna mama wajawazito, kwa sababu 23% pia ya mahitaji ya damu yanaenda kwa mama wajawazito. Kwa hiyo ukiangalia karibu 48% ya mahitaji ya damu ni kwa mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo ningewasihi wa Tanzania ambao wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wapo karibu na hospitali ya Taifa Muhimbili wajitokeze kwa wingi leo hii tukawasaidie ndugu zetu, kwa sababu utakapopatwa na tatizo hautajichangia mwenyewe, utachangiwa na mtu mwenye moyo wa kutoa kwa hiari kama wewe. Kwa hiyo unapochangia damu leo ni kama akiba kwa ajili ya wewe utakapokuja kupata na tatizo au mwanafamilia atakapokuja kupata na tatizo.
Kwa sasa malengo endelevu ya Inter Unit Charity Movement yakoje?
Lengo letu kwanza ni kujipanua. Tumeanza na mkoa wa Dar es Salaam, lakini hii tunatamani baadaye ije kuwa Tanzanian Inter-Unit Charity Movement. Kwa maana kwamba tuwe tunaungana wanafunzi wa vyuo vikuu vyote nchini Tanzania katika kusaidia jamii yetu. Na tayari tumeshaanza mawasiliano na wawakilishi kutoka vyuo mbalimbali nje ya Dar es Salaam, wawakilishi kutoka Mzumbe, UDOM, MUST kule Mbeya na vyuo vingine nje ya mikoa. Kwa lengo kubwa ni kufikia mwakani tu tumejipanua nchi nzima, ili tuwe tukifanya kampeni hizi basi mikoa mingine nao iwe inafanya kampeni hii, ili kasi ya uchangiaji iongezeke ndani ya nchi.
Naam, kuna simu kutoka kwa Hamisi kutoka Zanzibar. Hamisi kutoka Zanzibar, karibu katika studio zetu za ITV upate kuchangia.
Sasa
Naam.
asante. Mimi nikiwa nahitaji kuchangia damu na mimi niko Zanzibar, je, nitapataje nafasi ya kutoa nami salio langu hilo la damu?
Hamisi anauliza akitaka kuchangia damu na yuko Zanzibar, anawezaje kushiriki?
Kwa sasa kama nilivyosema, tumejikita katika mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu ndio tunaanza, lakini pia benki ya damu ipo karibu nchi nzima. Kwa hiyo nadhani akienda katika hospitali zilizo karibu naye atapata atapata utaratibu wa namna gani ambao anaweza kuchangia damu akiwa nje ya Dar es Salaam.
Na Hamisi, kubwa zaidi katika zoezi la uchangiaji wa damu, unaweza kuchangia popote pale kupitia katika hospitali ambazo zipo karibu na wewe. Zanzibar kuna hospitali ambazo zipo zinaendesha zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo unaweza kufika hapo na kuchangia damu yako, na inaweza kusaidia mtu yoyote, wewe, mimi na yote yule ambaye mwenye uhitaji wa damu hiyo. Naam, ulikuwa unaendelea kuzungumza.
Yes, kwa nilichokuwa nakisema kwamba yani mtu ambaye yupo nje ya Dar es Salaam isiwe sababu yeye kuto kusaidia jamii. Kama ulivyosema, hospitali zipo maeneo mbalimbali nchini Tanzania, na tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya 5 sasa hivi vituo vya afya vimeongezeka, kwa mtu anaweza akaenda akachangia damu, sababu kama 1% ya Tanzania kila mmoja akachangia damu angalau mara moja kwa mwaka, basi tutakuwa tumemaliza tatizo la uhaba wa damu nchini kabisa.
Naam. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wagumu kidogo katika uchangiaji wa damu, nilipata kuongea na mmoja kati ya wataalamu, sema swala la vijana. Vijana wamekuwa wakifuata mavioni, lakini pia mwamko wao umekuwa mdogo sana. Hili pia unalizungumziaje?
Kikubwa ni kwa sababu wengi hawana elimu kuhusu uchangiaji wa damu. Wengi wengine ni waoga. Kwa hiyo mimi ninachowasihi kwanza waelewe kwamba uchangiaji wa damu hakuna maumivu katika kuchangia damu, lakini pia hakuna madhara yoyote, kwa sababu unavyochangia damu kile kiasi ambacho umekitoa huwa kinarudi ndani ya masaa 24. Yes. Kikubwa unapochangia damu haitakiwi tu unywe pombe ndani ya masaa 24, haitaki.
Naam. Naam, kuna narudi kwako. Kuna simu anaitwa Mary kutoka Mbezi. Mary kutoka Mbezi, karibu katika studio zetu upate kuchangia.
Nachangia hivi
Naam. Ndio.
hiyo mada ni nzuri sana ya kuchangia damu, lakini ambacho mimi ningeshauri waweke mada ya kuelimisha watu waweze kula vizuri, wamama wajawazito na wanaolea watoto waweze kuwalisha vitu ambavyo vinaweza vikaongeza damu mwilini, kwa sababu hata hao wanaochangia unaweza ukakuta damu yao sio nzuri sana, alafu wanaenda kuchangia damu na wenyewe hawana damu, wanaenda kuchangia.
Ndio.
Lakini ningeomba tu hao wanaoomba watu wajitolee damu waweke na mwalimu wa kuelimisha watu waweze kula vizuri, mboga za majani, matunda kwa wingi, kila kitu, na watoto wawalishe lishe iliyo bora. Mtoto ukimlisha lishe iliyo bora hawezi kuishiwa damu, hata kama akiumwa ukienda hospitali aongezewi damu. Mimi nilikuwa natoa ushauri, nachangia hiyo.
Naam, tunashukuru sana kwa ushauri huo. Bila shaka wataalamu wameuchukua na wanautendea kazi. Naam, endelea.
Kingine ambacho kwa mtu ambaye atachangia damu anatakiwa asifanye mazoezi makali ndani ya masaa 24. Kwa ni hivyo, kwa hamna madhara kwa mchangiaji damu, watu wasiogope. Yaani ni wasihi vijana wenzangu, kwa sababu kama tulivyosema awali, vijana wanaunda sehemu kubwa ya watu ambao ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa vijana tukiwa mstari wa mbele, kwa sababu sisi ndo rika ambalo lenye nguvu zaidi, lenye afya bora zaidi vijana. Kwa tujitoe kwa pamoja tusaidie jamii yetu. Hakuna madhara katika uchangiaji wa damu.
Naam, kabla ya kuwa mwanachama wewe ushachangia damu mara ngapi?
Mimi nishachangia damu mara 4, na kampeni za uchangiaji wa damu nilizianza tangu nasoma shule kidato cha 5 na cha 6. Nilikuwa nikiwakusanya wenzangu tukienda pale Muhimbili kuchangia damu.
Nataka nijue mara ya kwanza kabisa yani unashawishika kwenda kuchangia damu ilikuwaje? Ile mara ya kwanza kabisa.
Mara ya kwanza kwa kweli nilishawishiwa na rafiki zangu ambao wenyewe walikuwa wameshachangia. Kwa nilikuwa muoga kwa kweli. Kuchangia damu jamani, unatobolewa, lakini wanaambia hakuna maumivu yoyote na tunachangia bado tuko fiti. Kwa hiyo walinishawishi nami nikaenda nikachangia, na kweli sikusikia maumivu yoyote, sikuona tofauti yoyote ndani ya mwili wangu. Na tangu hapo nikawa mchangiaji wa mara kwa mara wa damu.
Naam. Tunafanyaje sasa kuongeza idadi ya watu katika zoezi la uchangiaji damu ili damu hizi ziende kuwasaidia watu wenye uhitaji katika mahospitali mbalimbali nchini?
Kikubwa ni elimu juu ya uchangiaji wa damu.
Elimu ya namna gani? Tuanzie hapo.
Elimu kwanza, Kabla mtu kuchangia damu inabidi ajue sifa za mchangiaji damu, kwa sababu mwingine anahofia labda hana sifa za kuchangia damu, mwingine anatamani kuchangia damu lakini hajakizi vile vigezo, mwingine vigezo anavyo lakini hafahamu kwamba anavyo vile vigezo vya kuchangia damu. Kwa mfano, mchangiaji wa damu atakuwa awe na umri wa miaka 18 na kuendelea, awe na kilo 50 na kuendelea, asiwe na magonjwa kama kisukari na shinikizo la damu. Lakini pia wakati anachangia damu asiwe katika tiba, sababu hiyo ni changamoto. Muda mwingine tunaenda kuchangia damu, kumbe mtu yupo ndani ya dozi. Kwa akifika pale ameshafika pale, lakini anashindwa kuchangia damu, kwa sababu kabla ya kuchangia damu kuna dodoso maalum kwa ajili ya kumpima na kutambua kama mtu je amekizi vigezo vya uchangiaji damu. Kwa kikubwa kwanza elimu juu ya sifa za mchangiaji damu, kwa sababu mtu anapojua nina sifa za uchangiaji damu, basi atakuwa na ule msukumo kwamba ngoja niende nikachangie damu. Lakini cha pili ni kusambaza habari. Nawashukuru sana ITV, na nimeona mara nyingi hata katika taarifa habari huwa mnarusha mambo mbalimbali ya uchangiaji damu. Kwa hii taarifa inawafikia wanajamii mbalimbali na kuwakumbusha juu ya swala zima la uchangiaji damu, kwa sababu jamii yetu inatuhitaji sana.
Ukipewa nafasi uwashauri mpango wa taifa wa damu salama. Ngoja tusikilize simu kutoka kwa mtazamaji anaitwa Ali Musa kutoka Mtwara. Karibu sana Ali Musa kutoka Mtwara.
Ndio. Mimi hapa nimeshatolewa mara 9 mpaka leo hivi.
Ndiyo.
Haya, asante sana.
Wito wako ni nini hasa kwa jamii katika swala zima la kuchangia damu, Ali Musa?
Ndio. Mimi hapa nimechangia mara 9 mpaka leo hivi.
Na ungependa uiambie nini jamii ya watu ambao mpaka sasa bado hawajachangia damu na hospital?
Uchangiaji wa damu. Kwa hivyo mimi hapa nikitoka kutoka.
Naam. Mpango wa taifa wa damu salama, ukipewa uwashauri kwa sasa katika swala zima la kuhakikisha umewekwa wewe pale kama kijana sasa unaulizwa sasa tufanyaje ili kuongeza uelewa wa kutosha kwa jamii juu ya uchangiaji damu, lakini pia akuweza kumfikia mmoja mmoja.
Cha kwanza ni kuandaa programu mbalimbali ambazo zinaweza kuwafikia makundi mbalimbali ya kijamii. Kwa mfano vijana. Sisi vijana wengi tunapenda michezo, burudani. Kwa wanaweza kuandaa matamasha yale ambayo yanavuta vijana, lakini ndani ya matamasha wanasambaza ujumbe. Kwa mfano mechi za hisani, kutumia wasanii na watu mashuhuri kufikisha ujumbe, kwa sababu sasa hivi vijana tunatumia muda mwingi sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunapotumia wasanii ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao ya jamii labda kwa ajili ya kusambaza ujumbe juu ya uchangiaji damu, basi unafikia idadi kubwa sana ya watu. Lakini pia kuna wengine wapo makazini. Kwa kufanya hizi warsha na semina mbalimbali juu ya uchangiaji wa damu pia itasaidia kuwahamasisha watu kuchangia damu zaidi.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, tuko hapa studio zetu za ITV katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha. Kubwa zaidi tunalojadili hapa ni uchangiaji wa damu kwa watoto wenye saratani Muhimbili na kwa ujumla kwa watu wenye uhitaji wa damu. Tunayezungumza naye hapa ni Hussein Hassani, huyu ni katibu kutoka Dar es Salaam Inter-Unit Charity Movement ama muungano wa hisani wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam. Naam. Kwa kumalizia, wito wako ni nini hasa kwa jamii katika swala zima la uchangiaji wa damu?
Kwanza naomba tujitokeze kwa wingi siku ya leo Muhimbili pale tukachangie damu. Ewe mkazi wa Dar es Salaam, leo ni siku ya sikukuu ya umma. Kwa sehemu nyingi kazini leo watu wapo majumbani.
Mapumziko.
Kwa tujitokeze kwa wingi leo pale Muhimbili ili tuweke alama, tuwasaidie wale watoto wenye kansa, tuwasaidie wakina mama wajawazito. Kama nilivyosema, kwa Dar es Salaam angalau zikipatikana chupa 5,000 kwa mwaka, basi itapunguza tatizo la uhaba wa damu kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Naam.
Lakini mwanzo nilisema 1% wa Tanzania tukichangia damu, basi tutakuwa tumemaliza kabisa tatizo la uhaba wa damu nchi nzima.
Kwa hiyo tujitahidi kujitokeza kwa wingi katika masuala ya uchangiaji wa damu.
Naam, nikushukuru sana.
Asante sana, asubuhi njema.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, mwisho wa sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha, ambapo tulikuwa tunazungumza na Bwana Hussein Hassan. Huyu ni katibu kutoka Muungano wa Hisani wa Wanafunzi wa Vyuo Vikuu vya Dar es Salaam. Mada kubwa tulikuwa tukizungumza hapa, uchangiaji wa damu kwa watoto wenye saratani katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kama uko mkoa wa Dar es Salaam, unaweza kupita hapo katika hospitali ya taifa Muhimbili ukachangia damu kwa ajili ya watoto wenye saratani, lakini pia kwa ajili ya wagonjwa wenye uhitaji wa damu hapa nchini. Mtazamaji wetu wa ITV, mwisho sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha, lakini pia nikutakie siku njema ya 88 na utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.